Mtazamaji, baada ya klabu ya Singida Black Stars kuombea vibali vya uraia wa kuishi Tanzania wachezaji wake watatu, hatimaye hivi muda mchache Simba nao pia kupitia peji yao nao wametuma waraka wa kuombea wachezaji wao vibali takribani wachezaji 9. Na taarifa hiyo ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii inasema klabu ya Simba ya Dar es Salaam imewaombea uraia wa Tanzania wachezaji wake 9 ambao sio raia wa Tanzania. Simba imemwandikia kamishna jenerali wa uhamiaji barua leo tarehe 23 Januari 2025, barua ambayo imesainiwa na mwenyekiti wa klabu Murtaza Ali Mangungu. Maombi haya ya klabu ya Simba yamekuja siku moja baada ya taarifa kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha wachezaji wanne wa klabu ya Singida Black Stars kupata uraia wa Tanzania, hali iliyozua mjadala mikubwa mitandaoni kuanzia jana jioni mpaka hii leo. Simba imesajili wachezaji 12 wa kigeni kama kanuni za ligi kuu bara inavyotaka, lakini wanaomba kati yao 12 iwaombee 9 uraia wa Tanzania. Hatari sana. Hiyo ni taarifa kutokea katika klabu ya Simba. Sasa wengi wanajiuliza, je, wachezaji ambao Simba nao pia inataka kuwaombea uraia au imewaombea uraia, kwa sababu barua hiyo imeshawasilishwa pia katika mamlaka husika tayari kabisa kuanza kufanyiwa kazi na Simba kuwaombea wachezaji takribani 9, lakini ikiwa imesajili kikanuni wachezaji 12. Sasa hapa kinacho watu wengi tunajiuliza kwamba je, mamlaka husika inaweza kukubali maombi ya Simba? Maana kwa mujibu wa Singida, wao wenyewe wachezaji ndio ambao wameomba kuwa raia wa Tanzania, lakini kwa upande wa Simba wao wameenda mbali zaidi baada ya wao wenyewe kwenda kuwaombea wachezaji hao wa Simba 9 kuwa raia wa Tanzania. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, raisi wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Tutaendelea kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea katika sakata hili la baadhi ya vilabu kuanza sasa kuombea wachezaji kuwa raia. Unaweza ukajiuliza na ukatuma komenti yako hapa, nini na kwa sababu gani wameanza utaratibu huu wa kuombea wachezaji uraia kuwa wa Tanzania. Kila mmoja ana mtazamo wake, lakini pia je, ni faida ama ni kuelekea katika michuano ya AFCON kwa ajili ya kusaidia timu ya Tanzania kufanya vizuri katika michuano ya AFCON. Lakini pia je, Tanzania tuna uhaba wa wachezaji wa nafasi mbalimbali. Je, wachezaji ambao wanaomba wana uwezo mkubwa zaidi wa kufanya vizuri katika nafasi ambazo wanacheza katika vilabu vyao, lakini itakuwa tija kwa nchi yetu ya Tanzania. Usisahau kusubscribe na kucomment hapo kwa ajili ya taarifa mbalimbali, mtazamaji.